Ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu tuko kwenye industry muda mrefu, nimekuja nimemkuta na nafurahi kwa sababu anapenda anachokifanya. Kwa hivyo karibu yetu mimi na yeye ni kwa ajili ya muendelezo wa muziki mzuri. Kwa hivyo nimefurahi kuwepo hapa na nimefurahi pia kushiriki kwenye albamu yake pia. So yes.
Marioo, how do you feel kuwa part ya album ya Changes? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana wako hapa Tanzania. Unadhani ni kitu gani Romy Jons alikiona kwa Marioo mpaka akakupa nafasi ya kukaa kwenye moja ya nyimbo ambazo ziko kwenye album yake?
Mimi najisikia vizuri na hata yeye albamu yake ni kali na pia alikuwa amechagua vizuri wasanii wakali. Na mimi nilifurahi pia kushiriki kwenye albamu kali ambayo ina wasanii wakali. Sijui nini chingine tofauti kilichomvutia kwangu mimi, lakini binafsi naamini ni maandalizi tu ya kufahamu mwendelezo wa muziki mzuri. So yote na yote nashukuru kwa sababu nipo na nimefanya vizuri pia.
Okay, speaking about project yako mpya ambayo pia inafanya vizuri sana. Na by the way, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia mlianza kufanya kazi na producer Kimambo. Yes. Lakini pia Marioo wakati anatoka hakuwahi kutoa nyimbo hata moja na Kimambo, lakini pia this time around naona Kimambo. Kwa nini imekuwa ucheleweshaji sana kufanya kazi na Kimambo?
Mimi siko karibu na Kimambo tu, niko karibu na Aba, Black, S2 Kids na maproducer wengine wazuri wengi. Kwa hiyo na wote nimefanya nao nyimbo. So natoa moja moja. Sasa hivi nimefikia zamu ya Kimambo, nimetoa ngoma ya Kimambo na inafanya vizuri, nashukuru sana.
Okay, moja kati ya wasanii ambao pia inasadikika kwamba ni expensive sana kufanya collaboration ni pamoja na wewe. Kwa nini inakuwa wasanii wachanga unashindwa kuwapa nafasi?
Na hapa nafasi zipo nyimbo ambazo nimeshiriki kufanya nao.
Kila dakika niwakilie kukikucha macho juu, kama unampenda Magufuli weka mikono miwili juu. Chapa simu moto. Tunaimba wote au sio? Somebody say yeah! Oh, na, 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 na. Kama mapenzi maji masafi niachane nayo. Wewe imenifika, ingawa nitakuona ingenizia sawa. Wewe kila dakika ukikucha macho juu, wakesha kulilia penzi, kama kile nakosa mama, akushika sio heshima tu, hata napigia mwenzenu kupenda kata tamaa, acha ikabaki kuwa historia, kama sio mara nyingi kuna maji ya msala, na wala sisemi nitakuchukia kama kupenda maradhi, na kama kutangaza na kupenda kosa, kama kupenda upofu nisioni, ndio maana natangaza na kupenda wewe mwisho kwambie. Kama kupenda maradhi na kama kutangaza na kupenda kosa, kama kupenda upofu nisioni asisikii, ndio maana Utakina tulileta ukauki kujitisia kuogopa kuogopa kama daladala za Kariakoo inatoka kutoka hadharani unanisusia kuropoka ropoka kama domo lako shimo la choo inakutoka tafadhali kwako siwezi kuanguka paganisha zote kwa kuegemea napendwa asofana vya kulegea ukaeko na kuwa weza fanya ninyenyekea kutendwa na kusikia na tena enjoy aye natakatisha wewe unaongeza
Kwa
Sikiliza nipe ya mzee wangu Magufuli sasa. Tunampenda Magufuli, sio Magufuli sema yeah. CCM sema yeah. Asante sana. Oh, na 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 na. Oh, na na na. Oh, na. Oh, na na na. Eti wakisema wakina
Barabara
Tafadhali fanya tuzikumbuka, ipo Magufuli kututetea. Yote kusumba haijawahi kutokea, anatupenda, anatupenda, si wenyewe tunaenjoy. Ayo kaitakatisha Tanzania kipenzi cha watu, tunampenda, tunampenda, sisi oye.